Shukrani sana Kamchemenza kwa taarifa hiyo. Tuangazie tukio la maajabu kabisa, tukio la kuvutia la kila mwaka la nyumbu, yani wildebeest, kuhamia hifadhi ya kitaifa ya Maasai Mara katika kaunti ya Narok limeanza huku likishuhudiwa na wapiga picha wachache na wafanyikazi wa hifadhi ya Mara kutokana na janga la virusi vya Corona. Huku tukio hilo likitambuliwa kama maajabu ya nane duniani, kuhama kwa nyumbu hao kutoka hifadhi ya Serengeti nchini Tanzania hadi hifadhi ya Maasai Mara humu nchini kumetokea wakati ambapo sekta ya utalii imeathirika kote ulimwenguni kutokana na virusi vya Corona.
Kila mwaka kati ya mwezi wa Julai na Agosti, nyumbu wanaokisiwa milioni 1.5 na punda milia huvuka kwa wakati moja mto Mara wakitoka hifadhi ya kitaifa ya Serengeti nchini Tanzania kuelekea hifadhi ya kitaifa ya Maasai Mara nchini Kenya wakitafuta malisho.
We are just watching wildebeest crossing, and when you see, there are very few tourists, but the one you see right here, the residents that are watching the wildebeest crossing.
Tukio hilo mnamo mwaka huu ni la kipekee kwani wanyama hao wanavuka bila binadamu kulishuhudia, huku simba, fisi na mamba wakiwa ndio wenye kulifurahia. Kutokana na janga la virusi vya Corona, ni wapiga picha wachache na wafanyikazi wachache katika hifadhi ya Mara ambao wamepata fursa ya kushuhudia tukio hilo.
Actually, they are really affecting the tourists, and that's why now this time of the year, the migration, they are here, and there's no tourists because of the COVID really affecting all over the world. What I just want to tell the world is to be patient, and we have to put our measures which come from the health.
Kuhama kwa wanyama hao huwa tukio la kuvutia kwani hutizamwa na maelfu ya wageni kutoka nchini na mataifa ya kigeni, lakini mwaka huu limejiri huku uchukuzi wa ndege na usafiri ukiwa umekwamishwa na janga la virusi vya Corona.
Already there in the Mara and there are no clients, so they're all over like normal, and you can go one car and you can stay there the whole day. And normally when you get any crossing point, you get more than 1,000 cars. The park authorities normally has to be there to do the control. It's quite different like this time round.
Anthony Oletira ambaye ni mwelekezi wa watalii na pia mpiga picha analinganisha hali ya sasa na ile ya miaka mingine, akidokeza kuwa hana sababu ya kutabasamu.
Going towards August, this is normally full season. Like last year, moments like now, we are full. We could have been full house. And if you look at it now, no clients at all because of this COVID-19.
Jinsi ilivyo kwa wengi wanaotegemea shughuli za utalii katika eneo la Mara kukimu maisha, Francis Saruni anahofia kuwa iwapo hali itazidi kuwa jinsi ilivyo, basi tukio hilo litaisha bila wengi kujua. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.